من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين،
Salawatullahi alayhi.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ذكرت باليتيم في القرآن تكرمة وقيمة، اللؤلؤ المكنون في اليتم. الله قسم رزقه بين الخلق وأنت خيرت في الأرزاق والقسم. إن قلت في الأمر لا أو قلت فيه نعم، فخيرة الله بلا منك أو نعم. يا أفصح الناطقين الضاد قاطبة، حديثك الشهد عند الذائق الفهم. جاء النبيون بالآيات فانصرمت،
Salawatullahi alayhi.
وجئتنا بحكيم غير منصرم. Salamu zangu watukufu wa Islamu ni za dakika tatu. Nimeshakula moja na nusu. Nachukua kipande cha kwanza alichosema huyo alomsifu Mtume, dhukirta bilyatimi fil Qur'an, umetajwa wewe Nabii Muhammad kuwa yatima katika Qur'an, lakini si vinginevyo kwa kusimangwa, kwa kunyanyaswa, la hasha. Takarumatan, kuonyesha ikram, wa qimatan, na kuonyesha nafasi yako. Haithu qala ta'ala, alam yajidka yatiman faawa, walimadha lam yakul faawaka. Waqala subhanahu wa ta'ala, wawajadaka dallan fahada, walimadha lam yakul fahadaka. Waqala ta'ala, wawajadaka ailan faaghna, walimadha lam yakul faaghnaka.
Salawatullahi alayhi.
Hahuna bisababi lafdhiya wal maanawiya, ni sababu mbili tu za kimatamshi na za kimaana. Maana kwa vipi? Kaituwafika ruusul ayati min awwali sura, ili vile vina vile kutoka wadhuha walaili idha viende sawa. Mungu havurumishi maneno. Wal maanawiya lianna al-amra awsa'u min dhalika, kimaana sasa Mungu kuiondosha kafu jambo hili ni pana. Lianna Allah awahu wa awa bihi almu'minin, wa hadahu wa hada bihi almu'minin, wa aghnahu wa aghna bihi almu'minin. Fabima rahmatin min Allah linta lahu. Wa qala subhanahu wa ta'ala, wa idh taqulu lilladhi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi. Mtume huyu al-lu'lu'ul maknunu fil yatami, ni lulu katika mayatima wote. Hii ndiyo lulu iliyofichwa. Allahu qasama baina al-khalqi rizqahu wa anta khuyyirta fil arzaqi wal qasami. Mungu kagawa kwa watu wote riziki, lakini mtume khuyira, amekhiarishwa fil arzaqi wal qasami. In qulta fil amri la au qulta fihi na'am, fakhiratullahi bila minka au na'am. Ukisema jambo hapana au ndiyo, Mungu anapita hapo. Ushahidi Wama kana Allahu liyudhi'a imanakum inna Allaha binnasi la raufur rahim. Qad nara taqalluba wajhika fi sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatra almasjidil haram.
Swalieni Mtume Muhammad. Allahumma salli wa sallim alayhi. Nalala. Amia mjini shekhe.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama kana Allahu liyudhi'a imanakum, Mungu sio mwenye kuziharibu swala zenu. As-sala, al-imanu hakuna huwa sala. Imani ya hapa ni sala, lianna an-nas yuhtamalu fi haqiqatihi ash-shar'iyyi qabla al-lugha. Nasu ikija unaitazama kisheria kabla ya lugha. Wama kana Allahu liyudhi'a imanakum, Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, kad nara taqalluba wajhika fi sama, tunakuona unatazama sana mbinguni kutafuta maelekezo au kutaka maelekezo. Falanuwalliyannaka qiblatan tardaha in qulta fil amri la au qulta fihi na'am fa khiratullahi bila minka au na'am. Nashukuru kupata fursa hii kwa wakubwa zangu, lakini kauli mbiu yetu inasema ibada na kufanya kazi. Pamoja na sifa zote hizi alizopewa Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu alimwambia inna nashi'ata llaili hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila, kisha akamwambia inna laka fin nahari sabahan tawila. Pamoja na ubora wote, lakini mchana una muda wewe wa kufanya kazi. Ufanye kazi, tufanye kazi, tuamiliane kwa nia njema, tusije tukaingia katika kile kisa nilichohadithiwa na shekhe wangu. Siku moja ngamia akavuka mto, anakula majani upande wa pili, akaja mbuzi akamuuliza ngamia, hivi mimi naweza pita? Ngamia akageuka akamuuliza, wasemaje shekhe? Sasa naweza kupita hapo na mie? Ngamia akamwambia panapitika tu shekhe. Yule bwana kupita kazama, anazama. Bahati nzuri akataalaki katika moja ya jiti. Kufika mbele anamwambia, kumbe shekhe huna maana, unaniambia panapitika, kumbe hapapitiki. Ngamia akamuuliza, wewe ungeuliza kwa kipimo cha nani? Unapita tu. Asalamu alaykum wa rahmatullahi.